Tukiondoka Nyanza moja kwa moja tunafululiza hadi eneo la Bonde ambapo serikali imezindua mpango kabambe unaogharimu takriban shilingi bilioni 2 unaojumuisha ujenzi wa barabara pamoja na shule katika juhudi za kuwafurusha majambazi katika kaunti za eneo la Bonde au North Rift. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara hizo ili kuimarisha mpango huo kabambe wa utangamano katika maeneo yanayokumbwa na ujambazi zikiwemo kaunti za Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alibaini kuwa mpango huo utageuza eneo hilo kupitia maendeleo ambayo yatatokomeza vita vinavyoshuhudiwa katika bonde la Kerio. Waziri Duale alizuru maeneo ya mipaka ya Chesogon, Kapyego na Kipnai ya kaunti hizo.
Serikali ya Mheshimiwa Ruto hatujakuja kuleta tu amani. Hii dunia we have a Marshall Plan. Inaenda cabinet next week. First phase 2 billion. Tuweke maji, borehole drilling, dams to be built by KDF. Mheshimiwa Murkomen under his ministry anafanya 13 roads ya security. Mashule za boarding tutajenga katika hiyo program. Tena boarding schools at the boundary, ili watoto wa Pokot, wa Turkana, wa Samburu, wa Marakwet, wa Tugen wote wasome pamoja. It's called North Rift National Security Strategy Marshall Plan.
Hii barabara tunazindua leo hapa ni barabara ya kuunganisha watu. Badala ya kutengana, tunataka kujenga daraja za kuunganisha wananchi.
Tumeenda kuhubiri amani pande ile yote. Kamke tutashikana namna hii, tuanzie Kapturo na kuteremka mpaka Lalwa kulale le Baringo. Tupeleke hii amani tumepata kutoka Kerio hapa mpaka huko chini. Because that will make Baringo North na Baringo na Tiaty ikuwe one and united thing.